Na mimi nimewaambia kabali bao kabali ikwene lialeyi ekwene yelile mulusiba e, hey. Ekwena yelile mulusiba, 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 ekwena yelile mulusiba. Watajua hawajui, watajua hawajui, watajua hawajui. Wenu ni vijana, kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa, na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu na kuzungumza na kusema mambo ambayo haieleweki. Jambo la pili, kwa nyinyi vijana, mimi nataka kuwaomba na kuwarai kama watoto wetu, msikubali kutumiwa na wanasiasa kupigana. Kama mwanasiasa anakuambia chukua mawe uende kupiga mtu, mwambie leta mtoto yako nianze na yeye, kwa sababu wao wameweka watoto wako kando, wanataka kupiganisha vijana. Mimi nimezunguka hapa Bungoma na nyinyi kwa miaka mingi, wengi wenu mmezaliwa nikiwa kwa siasa, na siasa yangu haijakuwa siasa ya kupigana na watu, imekuwa siasa ya maendeleo, imekuwa siasa ya kujenga nchi yetu. Tulianza zamani tukizunguka hapa. Mimi niliingia na Wamalwa kijana akienda kuwa vice president 2002 na nilikuwa nimeingia bunge 1992. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani, katiba inasema lazima upate 25% in 24 counties. Jamii yetu tuko na kaunti 5 peke yake. Tuko na Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia na tunaongeza Nairobi, 6 counties. Lazima tufanye urafiki na Wajaluo, tufanye urafiki na Rift Valley, tufanye urafiki na Mount Kenya, tufanye urafiki kila mahali. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo, muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. 2027 two term, 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president who is our partner today, who is our neighbor.
Papa wa Roma amezungumza, amepeana mwelekeo. Watu wanazoea kuja Bungoma na kutusi watu, wanatumia vijana wetu, wakishikwa wakiwekwa ndani, sisi ndio tunaenda kuwatoa. Mimi nimesema kutoka leo, mtu akitupia Weta maneno, mimi nitarudisha. Akitoa mkono, mimi nitarudisha. Akitoa teke, mimi nitarudisha.
Kakamega kuja kutoa ushahidi kwamba sisi watu wa Kakamega, sisi kama wabunge kutoka magharibi, tumeamua kwamba Weta ndiyo ng'ombe tunapeleka mbele 2032. Hebu nione wale wanakubali. Mumekubali hiyo? Lakini kabla ya hiyo, tuna mabeka tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Kuna daraja tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Hiyo daraja inaitwa William Samoei
Adui wa kwanza ni wewe mwenye uko hapa na hujashughulika kuchukua kitambulisho yako.
Mwezi huu unapofika katikati, tunaenda kupeana vitambulisho na watakuwa wanazunguka kwa kila polling center na kuuliza wewe, ndugu yangu mwenye uko hapa, tafadhali uende ujiandikishe, uchukue kitambulisho yako. Jambo la pili, adui wa pili ni yule ako na kitambulisho na wakati ya kupiga kura hajitokezi kwenda kupiga kura. Ndiyo sababu unaona watu wenye hawana watu, they have no population, lakini unapata katika upigaji kura wao wako mbele yetu. Huyo ni adui wa pili. Adui wa tatu na ndiye mbaya zaidi ni wewe mwenye unachukua kura na ikifika siku ya kura wewe huendi kupiga kura. Tukitaka tuheshimiwe katika taifa la Kenya, vijana wenzangu, ndugu yangu, dada zangu, chukua kura na upige kura.
Na ametuambia, ametuonyesha njia. Kwa hivyo kama baba ameongea, kuna mambo mengine. Sisi Bungoma tuko na idadi kubwa zaidi, lakini hatujatumia nafasi yetu vizuri. Kwa hivyo tumeambiwa raundi hii tushike kadi, tupige kura kwa wingi ili hata na sisi tuhesabike. Tumeambiwa 2027 sasa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ikifika 2032 ni baba wa nani?
Nzuri ambao hawapigi kura. Si nyinyi mtajitokeza kupiga kura? Wiki ijayo hii kutokea tarehe 9 mpaka tarehe 19 tutafute kila mtu achukue kitambulisho. Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo. Niwaapishe, hebu nione mikono juu.